Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwa maana dabi inayowakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo itapigwa mishale ya saa 1 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Jumamosi Machi 8, ambapo of course ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Ni mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kutokana na uhalisia ya kwamba ni mechi inayokwenda kukutanisha vilabu viwili vikubwa na vyenye wachezaji wazuri, wachezaji international, professional players, na ni wachezaji wenye uwezo mkubwa kweli kweli. So kwa hicho ambacho kinakwenda kutokea, Young Africans wameamua kutumia fursa hii pia kuweza kuzindua of course kampuni yao, kama si niseme kampuni, lakini of course niseme ni taasisi ya GSM Foundation inayojihusisha na masuala mazima ya kuweza kuhakikisha wanatoa misaada kwa watu wasiojiweza, lakini pia watu wenye matatizo ya vifundo vya mguu. Tunafahamu vizuri miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua sana na jamii ni pamoja na vifundo vya miguu, kama ambavyo tunafahamu historia ya nyota na of course legend wa Liverpool Steven Gerrard, kabla ya kusajiliwa na timu hiyo, wakati yuko mdogo alisumbuliwa sana na tatizo hilo mpaka ikafikia hatua ni kama alikata tamaa vile tena kuendelea na kipaji chake cha soka, lakini mara baada ya matibabu na vitu vingine vingi ambavyo of course viliweza kuibuka na kuweza kuifanya of course maisha yake ya soka yaliendelea mara baada ya matibabu jadidi na matibabu of course mazuri ambayo aliyapata. At the end of the day aliweza kuhakikisha of course kila kitu kinakwenda vizuri. Na this time around Young Africans imezindua hiyo kampeni ya kuweza kuhakikisha wale wote ambao wana matatizo ya vifundo vya miguu, kwa maana tunazungumzia kama ni henka, basi ni wakati sahihi wa wao kuweza kuhakikisha wanapata matibabu kupitia hii GSM Foundation, na ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine, kimekuwa kikitoa taswira nzuri juu ya maendeleo ya afya za vijana.